Kusoma halafu tuweze kuomba. 24:14 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Tena habari njema ya ufalme
Inasema tena habari njema ya ufalme wa Yesu Kristo
itahubiriwa katika ulimwenguni kote,
itahubiriwa katika duniani kote kuwa hapo utakapa.
kuwa shuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Sasa swali tunauliza Biblia, ujumbe wa siku za mwisho umemweka Kristo mbinguni, ambao unasema lazima ushuhudie dunia mzima, ili ukieleweka, ukishuhudia Yesu atarudisha ufalme wake. Swali ni ujumbe gani umemweka Yesu mbinguni? Mathayo 24:15 inasema basi
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu anasema hapo mtakapoona uasi duniani.
lile lililonena nabii Danieli,
Kumbe Yesu anasema kitabu kimefanya Yesu ajarudi. Kuna ujumbe umebebwa wa ujumbe wa uasi uliozungumziwa na nabii nani? Maana Danieli anapozungumza ujumbe wa siku za mwisho unalenga siku zetu. Danieli 12 anzia mstari wa 4 inasemaje?
Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya,
Yafunge. Danieli anaambiwa afunge ujumbe wake, yafunge maneno haya hata.
ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Kumbe ujumbe wa kitabu cha Danieli ni wa siku za nini?
Za mwisho,
Ndio maana Danieli akatamani kuelewa. Malaika akamwambia, hata nikikuelezea Danieli ujumbe huu hauwezi uelewa, maana unalenga siku za mwisho.
za mwisho.
Danieli 12 mstari wa 8.
Nami nikasikia,
Danieli anasema nami nikasikia, ndipo
lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo itakuwaje?
mwisho. Danieli anauliza, na wewe bwana wangu, anauliza malaika Gabrieli, mwisho wa mambo hayo unayeniambia utakuwa kwa njia gani?
Kwa njia gani?
Malaika akamwambia Danieli, nisikize, utalala kaburini, lakini wakati wako ukifika siku za mwisho, kuna Danieli wa mwisho utaanza kutangaza ujumbe wako. Hebu sikiza Danieli 12:13.
Inasema, lakini enenda zako
Lakini enenda zako wewe Danieli,
hata utakapokuwa mwisho ule,
hata utakapokuwa mwisho ule, baada wewe Danieli utalala kaburini, lakini utasimama katika zamu yako siku za nani?
maana wewe utastarehe na utasimama katika zamu yako siku za mwisho, za mwisho,
Kumbe ujumbe wa Danieli ni wa siku za nani?
za mwisho.
Danieli anaambiwa funga, Yohana anaambiwa fungua.
Fungua.
Yohana 22 mstari wa 10 bado.
Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia,
Usi maneno maana mwisho, maana mwisho Danieli aliyetabiri umefanya nini?
umekaribia, umekaribia,
Umefanya nini? Ndio Mungu anasema amebarikiwa mkaaji wa dunia anayeamini ujumbe na kuutii na kujiandaa, maana mwisho Danieli aliyetabiriwa umefanya nini?
umekaribia.
Ufunuo 1:1-3 inasemaje?
Ufunuo wa Yesu Kristo
Biblia inasema ni ufunuo wa Yesu Kristo awaonyeshe mambo,
aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
akatuma kwa mkono wa malaika aliye
akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
yani aliye heri.
Heri asomaye
Mungu anasema amebarikiwa anayesoma kitabu cha Danieli waya, lakini mibaraka zaidi maliza na yaliyo, kwa maana
na wao wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu
Mungu anasema mwisho umefanya nini?
umekaribia.
Kwa sababu gani? Shetani alipoanguka, alipokataa uongozi wa mbinguni, aliamua atajiinulia serikali dunia.
Duniani
Ufunuo 12 mstari wa 7, sikia.
kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake
Mikaeli, Michael, Yesu akapigana na shetani. Mikaeli na malaika zake na nani?
wakapigana na yule joka.
Sikia.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda,
Sikia. Nao shetani ya kushinda mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sikia.
Yule joka akatupwa,
Yule joka shetani akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Nani? Aitwaye. Sasa sikiza, shetani alipotupwa alianguka wapi mwalimu wangu, si ndio?
Naam,
Hebu kwanza soma, shikilia kamba kidogo hapo, si ndio? Shetani alipotupwa alianguka wapi?
wapi?
10:18 Luka, sikia.
Inasema 10:18, Yesu akasema, nalimwona
10:18 Luka inasemaje? Nikamwona Yesu na alimuona shetani akishuka kama
shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, kama umeme, umeme
Kumbe shetani alipoanguka alitoka mbinguni mpaka dunia.
duniani.
Sasa shetani alipoanguka, sikiza, halafu naulize swali mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Ndio tuweze kuomba. Naona project iko sawa. Tulikuwa tuendelee bila project, lakini Mungu ameona ni vyema injili ihubiriwe watu wakiona, si ndio?
Sawa.
Ufunuo 12 mtumishi,
10.
malizia mstari wa 9 alafu ruka 10.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Yule joka akatupwa, nani aitwa shetani akatupwa duniani.
Pointa kwa haraka, waambie wakupatie. Shetani akatupwa duniani, maliza.
Inasema yu nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Endelea. Sasa shetani alipotupwa duniani, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Biblia inasemaje mstari wa 10?
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Shetani aliposhindwa akatupwa duniani. Sikiza sauti venye inazungumza mbinguni, si ndio? Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa nini?
sasa kumekuwa wokovu, Wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
Na nini? Na swali, wokovu ulipatikana wapi, duniani ama mbinguni?
Mbinguni.
Mbingu inasema sasa kumekuwa wokovu na nguvu na
Na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini
safi Teremka. Ametupwa chini mshtaki awasakie mbele mchana Sikia.
mshtaki wa ndugu zetu, yeye washtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda
Biblia inasema sikiza, ambao watamshinda shetani nao wakamshinda ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, Swali, leo watu wanashinda shetani kwa njia gani, mwalimu wangu?
kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa damu la mwanakondoo, neno la ushuhuda wao, damu la mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Kwa wimbo.
Mateke na nyimbo na ngumi kanisani, si ndio?
Naam.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno Biblia la ushuhuda wao ambao hawakupenda hata fanya nini?
Inasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kufa.
Hata kufa.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
Sikiza na unielewe. Biblia inasema shangilieni, shangwe na vigeregere ikuwe wapi?
Mbinguni.
Shangilieni enyi, sio wapi?
Enyi mbingu, Sio duniani.
Shangwe na vigeregere ikuwe wapi?
Mbinguni.
Sio wapi?
Duniani.
Shangilieni enyi mbingu, lakini safi.
Nanyi mkao humo, nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari,
Mungu anasema ole wa dunia iliyo na watu.
kwa maana
Biblia inasema ole wa nini?
wa nchi
Lakini mbinguni kuwa na nini?
ina shangwe Na ole, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu,
Dunia inalia ole na nini? Wa nchi na bahari, kwa maana shetani ana akijua Shetani anajua kuna muda gani?
Mchache,
Lakini watu wa Airview, watu wa Kitengela wanajua kuna muda gani?
mrefu, Mchache, mrefu, Mchache, mrefu.
Shetani anajua kuna muda gani? Watu wa Airview wanajua kuna muda gani? Shetani anajua kuna muda gani? Watu wa Airview wanajua kuna muda gani? Swali nikuulize, kati ya watu wa Airview wa Kitengela na shetani, nani amevuta bangi?
Watu wa Airview.
Sasa sikiza, tunaomba tuingie kwa mahubiri jioni ya leo. Unaweza kuona venye shetani ametuweza. Maiki yangu betri imeisha, nipeni betri. Tunataka kujua ni kuonyesha venye shetani amekoroga akili za watu. Leo watu wako duniani, watu wako uchi pasipo kujua. Utukufu wa Mungu umeondolewa, watu tu ni kukaa tu kanisani kama ilivyo kawaida, mwalimu wangu, si ndio? Nisikize polepole. Pointa imewekwa mtumishi.
Naam.
Nisikize polepole.
Hebu chezesha.
Haya, barikiwa. Wapendwa, nataka uweze kunisikiza. Shetani amejua na muda mchache na anafanya kazi usiku na mchana. Amekuwa kwa hii dunia zaidi ya miaka 6,000. Wewe umezaliwa juzi, unataka kumkanyanga shetani?
Shetani.
Na shindo utamkanyanga na kiatu size gani? Nisikiza polepole. Ndio Yesu akiangalia anasema lazima habari ihubiriwe, mtumishi. Lazima habari njema ihubiriwe kipindi cha mwisho, iweze kueleza dunia, maana mshtaki wetu amekuja duniani, anajua ako na muda mchache, anafanya kazi kubwa. Ndio tukaona juzi safina imefunguliwa na mlango mmoja, lakini kukubali Yesu kuingia ndani haitoshi, lazima niingie nikubali magorofa mangapi?
Matatu.
Magorofa mangapi?
Matatu.
Ndio maana malaika anasema shetani ametupwa, muda ni mchache, amekuja na ajenda zake tano na angetamani kuangusha dunia.
Dunia.
Hebu tuombe, tuanze fundisho la leo. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Mungu uliye wa rehema, unayetupenda tena unayetujali, ungetamani ya kwamba sauti yako isikike jioni ya leo. Umetupatia mikate tano Na ungetamani ya kwamba iweze kufikia wana wako. Kazi ya kugawa ni yako Kristo. Yesu, tusaidie tunapoigawa ili iweze kutosha wana wako wa Airview, na ibaki vikapu 12 vitakavyosaidia kwingine ili kuandaa wengine kwa ajili ya ufalme wako. Mwenyezi Mungu, tunapoanza anza nasi, hebu tulinde, utuongoze mpaka mwisho unapotusamehe na kunyenyekevu Kristo, injili ya matumaini, injili ya umilele unayekusudia jioni ya leo Yesu iweze kueleweka. Hebu tukumbushe kupitia Roho wako, mapenzi yako kutimizwa. Msomaji mshikilie kwa utukufu wa jina lako. Hivi nami zungumza nami katika Yesu aliye Bwana mkombozi wetu, tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Shetani alipotupwa akajua ili aweze kukamata dunia lazima akuwe na kitu dunia Isaiah 14:12, sikia ulivyo ewe nani, jinsi shetani alikatwa kabisa, akakuja kuangusha mataifa ya dunia.
Duniani. Jinsi vyako kutoka mbinguni, wewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, wewe uliangusha mataifa,
Lakini ili angusha mataifa nawe, ya kwanza, ya pili, shetani akaapa lazima akuwe na Jana tulijua kiti kinasimamia serikali, maana Zaburi 103:19, mtumishi kwa haraka.
na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu na kiti.
Bwana
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
na una kumbe kwa Biblia kiti kinasimamia serikali.
Serikali,
Shetani ili angushe dunia akaapa lazima akuwe na serikali. Na ajenda ya pili akasema akifanikiwa kuwa na serikali lazima akae juu ya mlima, akae juu ya mlima.
milima.
Mtumishi,
Naam.
Isaiah 14 mtumishi 13.
Inasema, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, pande za mwisho
Katika kwa Biblia mlima unasimamia kanisa.
kanisa
Shetani akaapa lazima akuwe na kanisa, na ndio naona akaanza mara ya kwanza kuondoa watu katika utaratibu wa nani?
wa Mungu.
Maana alijua Mungu amepatiana sheria na anajua Mungu anafaa abudiwe, na ndio naona tukaona jana Mungu anasema lazima tukubali ghorofa zote tatu.
Sheria. Tatu,
Safina ilikuwa na mlango mmoja ukimwashiria Kristo, na ukiangalia zaidi mlango, imani ya Yesu moja, kanisa moja. Unapoingia ndani ya kanisa lazima ukubali magorofa mangapi?
watatu,
Gorofa ya chini, ya pili na ya tatu. Na sasa Biblia inasema magorofa matatu yetu siku za mwisho tukapewa malaika wangapi?
watatu, watatu.
Wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ufunuo 14 mstari wa 6, sikia.
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona mjumbe mwingine akiruka mwenye ako na ujumbe wa umilele, anahubiria wanaokaa katika dunia na nini na sikiza ujumbe unaofaa kwenda duniani, unasema mcheni.
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
Safi. Malaika anasema mcheni Mungu.
na kumtukuza.
Shetani alijua watu wanafaa kumcha nani?
Kumcha Mungu
Swali, kumcha Mungu ni kufanya nini?
nini?
Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 6:2 inasemaje?
Upate kumcha Mungu
Mungu anasema upate kumcha Mungu.
na kuzishika amri zake
Shetani akajua msingi wa kiti cha mbinguni mahali alifukuzwa kwa kukataa uongozi wa Mungu ulijengwa kwa haki na nini?
na hukumu, na hukumu.
Haki na nini? Hebu sikia Zaburi 84 mstari wa 89:14 mwanadamu.
Haki na hukumu
Mungu anasema serikali ya mbinguni ilijengwa kwa misingi miwili, haki na hukumu.
ndiyo msingi wa kiti chako
Shetani alipojua haki na hukumu, sheria ndiyo inatawala serikali ya mbinguni, akaamua atainua serikali duniani na kanisa, aanze kuondoa watu katika sheria za nani?
za Mungu,
Sheria za Mungu. Jana tumeangalia amri ya kwanza, maana amri zilipatianwa kama kioo, inafaa kuongoza watu wa Mungu, na ndio unaona shetani akaanza kupigana na watu wa Mungu, na ndio tukaona jana alianza na serikali ya kwanza ya Babylon, na hapo ndio anaanza kuleta mchafuko wa kiroho, maana jina Babeli inamaanisha kuchafuliwa kiroho, mchafuko wa lugha, mchafuko wa kiroho. Shetani akaanza kupigana na watu wa nani?
wa Mungu.
Danieli 1 mstari wa kwanza, sikiza.
Inasema Danieli 1:1, Biblia Takatifu inasema katika mwaka wa tatu
Safi. Safi. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme, sikia, Nebukadneza akaingia mahali watu wa Mungu walikuwa, maana watu wa Mungu walikuwa washakorogwa akili na shetani.
Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Alipoingia pale akaamua ataondoa kwa mpango wa nani?
wa Mungu, wa Mungu.
Mpango wa nani? Inasema akaingia katika mji ya Yuda, akachukua mfalme ambaye alikuwa anatawala, akampeleka katika taifa la Babeli, mahali hakuna Mungu wa kweli, mahali hao watu Hawajasikia sauti ya Mungu wa kweli, hawajasikia Mungu akizungumza, wana miungu yao, wakapelekwa pale. Maliza andiko mtumishi.
Inasema alikwenda Yerusalemu akausuru.
Safi.
Bwana akamtoa Yoakimu mfalme wa Yuda
Bwana akamtoa Yoakimu mfalme wa Yuda Safi.
katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari,
Teremka. Akavichukua katika nchi ya Shinari, Safi.
mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo.
Sasa sikiza, mfalme anatamani kuchanganya imani ya Kristo ya kweli na ichanganya na miungu zake. Akachukua vyombo vya ibada ya Mungu, ibada sahihi ya Mwenyezi Mungu, akavileta katika nyumba mahali jina la Mungu halijaifanya nini?
Halijaikuwa.
Halijawahi sikika, watu hawajaisikia sauti ya Mungu, maana waliosikia sauti ya Mungu ikizungumza walikuwa wana wa Israeli. Kutoka 20 mstari wa kwanza ndio unaona taifa la Israeli limepelekwa nchi ya kigeni mahali hakuna sauti ya Mungu, na ili kuua sauti ya Mungu, vyombo vya nyumba ya Mungu vikawekwa katika nyumba ya miungu mingine, miungu isiyoeleweka kwa watu ambao hawajaisikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Kutoka 20 mstari wa kwanza, sikia.
Inasema maneno haya, Mungu akaenda maneno haya
Mungu akanena maneno haya 10 akisema, Safi.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mimi ni Bwana Mungu wako Safi. Teremka.
Usiwe na miungu mingine
Amri ya kwanza inakataza watu usiwe na miungu mingine Kumbe alijua lazima ili aweze kumaliza mambo ya Mungu lazima angewaleta katika nchi ambapo hakuna sauti ya nani?
ila mimi. Ya Mungu.
Mahali watu wanaabudu miungu mingine, sauti ya Mungu haijawahi sikika. Ndio Danieli wakaletwa. Mfalme akajua hawa ni watu wa Mungu, na ili waweze kuwa sawia na falme yangu lazima wafundishwe mafundisho ya serikali ya nani?
Ya Babeli.
Serikali ya nini?
Babeli.
Ndio baada mfalme akaita mkuu wa wanajeshi Ashpenazi, akamwambia hivi, niletee baadhi, sio wote bwana wangu, si ndio?
Naam.
Najua hata kama tuko wengi, wachache ndio wanaenda kuingia mbinguni. Ndio unaitwa ung'ang'anie uingie katika mlango ulio nini?
Ulio mwembamba.
Ulio nini?
Mwembamba.
Tusidanganyane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wachache, nao wachache ni mimi na wewe tulio hapa na wengine walio mbali. Tunaitwa sisi wote tung'ang'anie, hata kama tuko wengi tung'ang'anie. Mungu akiamua tuchukue sisi Sisi wote.
Wote.
Sikiza polepole. Yesu anasema kwa baba yangu kuna nafasi kubwa inaweza toshea wote, si ndio?
Naam.
Lakini lazima tung'ang'ane.
Tung'ang'ane.
Mfalme anasema alete baadhi. Danieli 1 mstari wa 3.
Inasema mfalme akamwambia Ashpenazi
Mfalme akamwambia kiongozi wa wanajeshi, sikia,
mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli,
awalete baadhi ya wana wa Israeli Sikiza tabia iliyokuwa na watu wa Mungu, walikuwa wa uzao wa kifalme, walikuwa wangwana kwa masuala ya Mungu.
wa uzao wa kifalme, wa uzao wa kiungwana,
Maliza.
Vijana wasio na mawaa,
Vijana wasio na kasoro. Kwa katikati ya watu wa Mungu, Mungu alijua ni vijana wasio na nini?
Na mawaa,
Wasio na dosari, vijana wasio na mawaa, Rudia.
wazuri wa uso, wazuri wa uso, wazuri wa uso,
Rudia. Mfalme aliitisha vijana walio na uzuri wa nini?
Wa uso.
Inaitwa natural tabia ya Mungu, natural beauty, natural nini?
Natural beauty, Beauty, Beauty.
Natural nini? Natural beauty. Shetani akajua katikati ya watu wa Mungu kuna vijana walio na natural nini?
Beauty.
Tabia ya Mungu iliyohitajika kipindi cha nani?
Cha mwisho.
Ndio maana kitabu cha Danieli kinaandikwa. Huwezi enda mbinguni hivi hivi. Ndio ukiangalia leo shetani ashapiga watu knockout. Mtu ako kanisani lakini ako uchi. Utukufu wa Mungu ushafanya nini?
Ushaondolewa.
Ushaondolewa. Angalia, akaita vijana walio na uzuri wa nini? Inaitwa natural beauty, ambayo kipindi cha mwisho ni nadra, haiwezi onekana. Shetani amechukua nafasi kubwa kwa maisha yetu, lakini bado tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya nani?
Yetu.
Yesu yupi? Nisikize polepole. Akasema vijana wasio na mawaa, wazuri wa nini?
Wa uso.
Natural beauty. Ndio tukaona shetani akaamua atajifananisha kama nani?
Kama Mungu.
Kama Mungu. Na kama atajifananisha kama Mungu, lazima aanze kukanyanga sheria ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Tukaona amri ya 7 inasema usizini. Shetani akaamua lazima afanye kuensure watu watafanya uzinifu. Mwanaume akaumbwa na macho, mwanamke akaumbwa na hisia. Sasa ili mwanaume aweze kuanguka, ili usinifu uonekane duniani, usinifu kwa upande wa kina mama, usinifu upande wa wanaume, lazima sheria ingekanyangiwa chini, na kama ingekanyangwa chini, mwanadamu angebaki kuwa uchi. Ndio mwanadamu anapoumbwa anapatiwa sheria. Hiyo ni Mwanzo 2:16. Anapopewa sheria inafaa imuongoze ili abaki na uzuri wa Mungu aliyopatiwa nao. Shetani akaanza kugonga sheria. Na ndio naona ya kwamba tukaona jana mwanaume alipoumbwa na mwanamke hawakuwa wanaona haya, lakini baada ya kutenda dhambi wakaona haya, wakatafuta njia mbadala ya kujifunika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi, geuza hiyo laptop kwa haraka. Nafikiri umenielewa. Geuza hiyo laptop.
Nafikiri iko sawa, maana niletewe betri za hii pointer kama ziko. Maana betri za hii pointer ni kama betri zimeisha. Angalia, shetani akajua na akaelewa. Mtumishi, nataka sense I sense, unajua nyinyi hamnielewi mahali pointer iko. Hiyo kasa mahali iko. Shetani akajua ili mwanadamu, maana anajua kifuniko cha Mungu ndicho kinachomfunika, na akaamua kuondoa watu katika mpango wa nani?
Mungu.
Mpango wa nani?
Wa Mungu.
Na ndio unaona ya kwamba anajaribu kugonga amri zake Mwenyezi Mungu asiondoe, ili ya kwamba mwanadamu abaki kuwa uchi utukufu mwanadamu aliyovishwa nao. Maana Adamu mara ya kwanza, ili asione haya akiwa na mkewe, alikuwa amevishwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Utukufu wa Mungu. Na ndio unaona anapoangalia, ndio unaona ya kwamba hakuona haya. Bili cheza next slide. Hakuona haya maana alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu ambao ulimfanya asije akaona haya. Lakini nisikize jioni ya leo ili tupige hatua kidogo. Nataka kuguzia mambo mawili ambayo ilifanyika kwa watu wa Mungu ili shetani aweze kukamata mawazo yao na nia zao. Lazima angegonga vitu mbili muhimu katika mwili wa mwanadamu, ili ya kwamba mwanadamu hii vazi la haki, utukufu wa Mungu aliovishwa uweze kuondolewa. Akaamua kuugonga, na alipoamua kuugonga lazima angewaondoa Mungu aliyeka miti miwili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na akaamua lazima wakule huu mti walikatazwa. Sheria ya Mungu ikanyangiwe nini? Na inapokanyangwa chini, tabia ya Mungu inaanza kuondoka.
Chini.
Hebu cheza andiko mwalimu wangu. Walipokula tunda, Biblia inasema wakaona wako uchi, wakaamua ili uchi wetu tusije tukaonekana, badala turudi kwa Mungu, wacha tutafute njia mbadala ya kufunika uchi wetu. Na tukiangalia leo mtumishi, ubandara tuliotafuta, mbadala tuliotafuta ya kujifurahisha, tumekuwa uchi ndani ya kanisa, lakini bado tunasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Ndio unaona mwanakondoo analetwa, ijapokuwa walijivika, Mungu anasema uko uchi bado, wacha mwanakondoo achinjwe, ndio tufunikwe uchi wa nani?
Wetu.
Ndio tunaona Yesu anakuja kwa ukombozi wa wanadamu. Cheza video Israeli kwa haraka mtumishi. Naona mavazi ikaanza kuingia, teremka na andiko mtumishi kwa haraka. Kitabu ni kile mtumishi cha Warumi 7. Mungu anasema mcheni Mungu, ghorofa ya kwanza, maana kisheria ndio inafaa kuongoza wanadamu. Ndio tumeona jana, ukisema unampenda Yesu, Yesu anasema haitoshi, ukinipenda shika amri za nani?
Zangu.
Shika amri za nani?
Zangu.
Amri ndio kielelezo. Ndio maana tukapatiwa amri kama kioo ituongoze katika utaratibu wa nani?
Wa Mungu.
Utaratibu wa nani?
Wa Mungu.
Hebu soma kwa haraka Warumi 7:7 inasemaje?
Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Tusemeje basi sheria ni dhambi?
Hasha! Walakini singalitambua dhambi
Sasa ili nijue hii ni mbaya, haifai kuwa singalitambua dhambi Mungu akaleta sheria ili muongoze mwanadamu.
ila kwa sheria.
Amri ya kwanza inasemaje mwalimu wangu? Kutoka 20 mstari wa 3.
Usiwe na miungu mingine
Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine Amri ya kwanza inakataza watu kuwa na miungu nini?
ila mimi. Mingine.
Miungu nini?
Mingine.
Swali, miungu kwa Biblia inasimamia nini?
Nini?
Mwanzo 35:1 mpaka 4 kwa haraka mtumishi.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka pande uende Betheli.
Sikiza, Mungu anaita Yakobo aliyeitwa Israeli, unafaa uende Betheli, ukikaa huko ufanye ibada, ufanyie Mungu madhabahu. Yakobo akajua huwezi kuwa kwa ibada ya Mungu na ukuwa na miungu mingine Teremka na andiko.
Mingine. Inasema panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Safi. Sikia. Safi.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake, ondoeni ondoeni miungu igeni mlioko kwenu, Moja, musafishe miili yenu.
na watu waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu
Kumbe Yakobo anasema ili miungu migeni itoke, ilikuwa kwa miili na nini?
Na mavazi.
Na mavazi. Teremka na andiko.
Inasema
Mstari wa 4, akampatia miungu gani? Safi.
nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao.
na Jana tumeona watu kutoboa masikio, kujaza vipuri kwa masikio. Mtu ako kanisani, Yesu akimwangalia anasema, msichana wangu uko uchi, lazima uvichwe tena. Utukufu wangu umeondoka, ijapokuwa uko kanisani. Yesu hayuko pamoja na nani?
Nawe.
Yesu hayuko pamoja nawe.
Lakini bado tunasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Tukaongezea jana, tukaona ya kwamba kujipondoa, watu wanafanya vitu. Tumeona pia kushuka nywele. Mungu amepiga marufuku mwanamke anayemcha Mungu ama anayejitoa kwa kazi ya Mungu asije akahudumia Mungu amefunikwa nini?
Kichwa.
Amefunikwa kichwa na nywele badia, ameshuka nini?
Nywele.
Tumeona jana hizi vitu. Ndio Paulo akasema mwanamke asipojifunza kwa utulivu aache kushuka nywele. Hebu soma Timotheo wa kwanza 2:9 mwalimu wangu.
Vivyo hivyo.
Tunaingia phase 2 ya Timotheo wa kwanza 2:9. Safi?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Safi. Wanawake mwanamke mcha Mungu ajipambe kwa mavazi ya kustiri uchi wake, Si
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele.
Mungu anapiga marufuku, anasema mwanamke mcha Mungu asishuke nini?
Nywele.
Marisa
Inasema wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema,
wala safi, bali kwa matendo mema mwanamke mcha Mungu.
kama wapasavyo wanawake.
Wanawake wacha Mungu wa Biblia hawakushuka nini?
Nywele.
Lakini leo nilikwambia jana, wanawake wale wanasema sisi ni Waafrika, nywele itafanya nini?
Itakatika.
Tukajua jana the reason why nywele ya Waafrika inakatika, hawaoshangi nini?
Hawaoshangi nywele kichwa.
Ndio Mungu akasema wamama waoshe nini?
Waoshe kichwa.
Ruthu 3:3 mtumishi.
Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako.
Wewe oga, ujipake mafuta, Mungu anasema ili nywele isikatike, ili ihifadhiwe, zoea kuosha nini?
Nywele.
Uchafu inapokaa muda mrefu kwa kitu chochote, hata ukifanya experiment kwako, chochote ulicho nacho kikiwa kichafu, ukivuta inafanya nini?
Inakatika.
Inakatika. Mungu anasema usishuke nywele, hata kama ni yako, iweke ikiwa sawa. Kifuniko cha kichwa jana tuliona ni nywele.
Ni nywele.
Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 11 mstari ni ule wa 13 mwalimu wangu, si ndio? Tukaona Mungu amekataa, maana akiangalia leo akasema mtu yote amekataa kutii, ako na hii tabia, afai pia aidha kuimba anakuja pale mbele wala kuelekeza kanisa, maana hatakuwa kielelezo kizuri.
Kizuri.
Soma andiko.
Inasema bali kwa matendo mema kama wapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Kwa matendo mema safi safi.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Biblia inasema mwanamke ajifundisha katika nini?
Utulivu, akitii kwa kila namna,
Utulivu, akitii kwa kila namna chochote ameambiwa katika neno la Mungu.
Simpi mwanamke
Na asipojifundisha, Biblia ikasema simpi mwanamke ya kufanya Uweze kuwa kielelezo kwa watu ilhali hujakuwa kielelezo kwa maisha ya nani?
ruhusa ya kufundisha. Yako.
Mungu akapiga X. Yesu akiangalia kanisa, watu wako uchi. Jana tumeona mahali nywele zinatoka, kafara zimetolewa kwa miungu zingine, tumejaza katika miili, halafu tunasema Mungu asikii maombi yetu, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Tukaona jana mwanadada amevaa wigi kwa kichwa, imefanya wale wadundu wanakula mtu akikufa, wanamkula akiwa uhai kwa sababu ya kutafuta urembo wa nje badala ya kutafuta kufunikwa na haki ya nani? Haki yake Mwenyezi Mungu. Dunia tunaishi. Tumeona jana pia zaidi, Mungu akasema sio wamama peke yake, hata vijana tunaoishi kipindi cha mwisho, vijana tuko kanisani. Tunaona leo ukiangalia kuna kanisa linaitwa, mwalimu wangu, inaitwa nini? Kanisa liko likapewa mchungaji anaitwa mchungaji wa Gen Z. Hili ndilo kanisa lake, vijana wamejaa vyenye wanataka kuishi. Yesu akisema anaangalia vijana, nataka mjue mko uchi, lakini ni vile hamjui. Mungu akaambia vijana wacha Mungu pia usikuje kanisa bila kunyolewa nini?
Nywele.
Nywele. Isaiah, Ezekieli 5 mstari wa kwanza, mtumishi.
Nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali wembe wa kinyozi, ujipatie, ukaupitisha juu ya kichwa chako na ndevu zako ndevu zako, kichwa, ndevu, kichwa, ndevu.
Kama mwanaume aende kinyozi, sikia, mwanaume anyoe kichwa na nini? Ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, na Mungu akasema ukinyoa, unajua leo watu wananyoa staili mbalimbali mbalimbali, si ndio?
Naam.
Mungu akasema usinyoe kama njogoo ya nini?
Ya gredi,
Usinyoe kama njogoo ya gredi. Leo watu wananyoa venye wanataka, na watu wako kanisani. Mungu akisema naangalia mko uchi, lakini pasipo kufanya nini?
Kujua.
Lazima mkubali kuvisha utukufu wake Mwenyezi Mungu. 19:27 kitabu cha Walawi.
Msinyoe ndege pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Wala Leo vijana mpaka wanaweka rasa, wanasema pia Samson wa Biblia alikuwa na rasa. Imani ya Rastafarian ni imani zilizoko duniani. Samson rasa zake zilikuwa 7. Hiyo ni Waamuzi 16:13. Zikiwa 7, ikisimamia misingi 7 iliyofaa kusimamisha kanisa la nani?
La Mungu.
Sikiza, kanisa lilisimamishwa na misingi ngapi?
Ni msingi 7.
Mithali 9 mstari wa kwanza, sikia.
Hekima amejenga nyumba yake.
Hekima wa Korintho wa kwanza 1:24 nasema hekima ni Kristo, nyumba ni kanisa. Hekima amejenga nyumba Yake
amezichonga nguzo zake saba.
Kumbe misingi saba, yaani rocks saba, misingi saba. Sasa Samson alikuwa mnadhiri, na ndio unaona ili nywele ili apate nguvu lazima angenyoa vishungi ngapi?
Saba.
Vishungi saba. Nywele ilikuwa significant, ni imani ambayo Yesu anasimamisha kanisa, maana ili nyumba isimame lazima ikuwe na pillars. Sasa wewe unapoweka nywele unasema pia Samson, kumbuka Rastafarian among the 22 religions in the world, Rastafarians ni imani ambayo iko na watu 700,000 dunia mzima, inaiga mizizi yake kutoka nchi ya nini? Ya Jamaica. Angalia venye watu wameondolewa utukufu wa Mungu. Leo vijana wanafanya venye wanataka. Mtu anatoboa masikio, mwingine anatoboa mapua, mwingine anatoboa ulimi, mwingine anatoboa ufisi. Kila mahali imetobolewa. Watu wanatafuta uzuri wa nje, wafunua utukufu wa Mungu. Angalia tabia iliyoko duniani kipindi cha mwisho. Mtumishi, unajua anayefanya kwa mwili wake hivi na anayemfanyia wote wako na nini? Wote wako na dhambi. Hata wewe unayefanya hizi vitu, kutoboa watu, uko na kesi ya kujibu Yesu akirudi mara ngapi?
Ya pili.
Kuna kazi nzuri Mungu anaweza kupatia kuliko gani?
Kuliko hili.
Kuliko hii. Pole pole. Dunia imeharibika. Shetani anaondoa vazi la Yesu la haki. Watu tuko kanisani, lakini wengi ukiangalia tunaiga mitindo ya nje. Dunia umeanza kuingia mchafuko wa kiroho, ilhali tuko kanisani. Mwalimu wangu, watu wanasema tunapenda Yesu, lakini angalia tabia inayoingia kipindi cha mwisho.
I'm a nurse, and I'm the most pierced and tattooed woman in Belgium.
Kipindi cha mwisho Yesu akiangalia dunia anasema mko uchi, lazima mvishwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua kidogo mwalimu wangu. Mwanzo 1:31 mtumishi.
Inasema 1:31.
Safi. Safi.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya.
Mungu akaona Mungu alipoumba Omondi na alipoumba kikundi Kiremi kama mimi mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Akaona tuko sawa. Alipoumba mke wangu akaona wako sawa, akaona hitaji kitu chochote cha kuongezea ndani ya mwili ya nani?
Ya mwanadamu.
Shetani akaambia watu hamko sawa. Ndio unaona mtu anaenda kwa upumbavu. Mwalimu aliyefundisha jana alituelezea, mwalimu wa Bible study. Leo watu ni wenda wazimu, ni wagonjwa. Ni nini? Wagonjwa wa Mtu aliye na akili anaenda, Mungu amemuumba na eyebrows nzuri mwalimu wangu, si ndio?
Wagonjwa. Kichwa. Naam.
Na eyelashes nzuri, si ndio?
Naam.
Anaenda anachukua zile ananyoa, anafanya nini?
Ananyoa.
Unajua katika dunia mnyama ambaye ananga hizi vitu ni mnyama gani?
Nyoka.
Nyoka peke yake, si ndio?
Naam.
Anaenda ananyoa, alafu anaenda dukani ananunua pencil. Ananunua nini?
Pencil.
Alafu anaanza kuchorea tena. Huyo mtu ako na kichwa mzuri?
Kichwa ni kigonjwa.
Ndio ukiangalia unapatana mtu ako kanisani anakaa scarecrow kwa kanisa. Hapa ni blue, hapa ni yellow, hapa ni green, hapa ni nini? Purple mwalimu wangu, si ndio?
Ni indigo.
Hapa chini ni indigo, anakaa tu. Halafu anakujanga masaa ya saa 6 amechelewa. Halafu kila mtu ndiye amtambua kwa kanisa.
Kanisani.
Yesu kuangalia kwambia uko na kasoro, jambo moja limekosekana kwako, na kama utajikubali ujielewe, rudi kwa Yesu uweze kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisikize polepole tunapomaliza. Mungu anaambia wamama mlio hapa, ni vibaya, maana mwanamke wa kwanza kupaka wanja masikioni alikuwa mwanamke kahaba, aliyeleta ibada ya sanamu, akaondoa utukufu wa Mungu, akaua manabii wa Mungu ili afanye vile anataka. Anaitwa mwanamke Yezebeli. Wengi tumeiga tabia za Yezebeli. Ndio Yesu akituangalia tumefunuliwa uchi. Ndio ukiangalia leo mtumishi, mwanaume anaenda kufanya kazi ya mjengo. Kazi ya nini?
Mjengo.
Kazi ya mjengo, analipwa shilingi 700. Mia ngapi?
7.
Alafu anakuja jioni anakupatia 500, anakuambia hii ni ya kununua vyakula ke.
Kesho.
Alafu akienda akirudi umeshukwa na 400, umembakishia shilingi 100 ngapi?
100.
Na mtu ameshinda kuinua kokoto ile kitu isimame, si ndio?
Naam.
Mchana mzima. Alafu unamwekea eti unamwekea nywele unaitupa hivi aone nywele ya nani?
Yako.
Alafu ili ujue ni upumbavu wa hali ya juu, umeshukwa vizuri lakini hutaki mzee ashike nini?
Nywele.
Kichwa, maana kichwa ni uchungu, unalala na saidi moja, si ndio?
Naam.
Ndio niambia Yesu anakuja nani kipindi cha mwisho? Ndio naona vijana mlio hapa, mwalimu wa afya, mwalimu wa familia atakwambia hatua ya kwanza ya kuchagua mke wa kuoa, angalia kama ako economical ama atatumia pesa yote ulio nayo kutafuta uzuri wa nje badala ya kumtukuza nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Nisikize pole pole. Ndio naona Mungu anasemaje mwalimu wangu? Uzuri wa nje, maana leo watu wanatafuta uzuri. Uzuri ni ubatili, na anayetafuta kupendelewa, mwanamke anayemcha Mungu ndiyo tunu, sio mwanamke anayetafuta uzuri wa nini?
Wa nje.
Mithali mtumishi 31:30.
Upendeleo udanganya.
Mungu anasema upendeleo Upendeleo, maana watu leo wanatafuta kuona mtu anakaa brown skin, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Wengine wanatafuta mtu anakaa, unapata mwalimu alitufundisha jana, mtu anaenda kuchukua sponge ya kitanda, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Halafu anachukua kitu inaitwa foundation. Unajua foundation inajenga nyumba, si ndio? Lakini ni kitu inakaa brown, unapaka uso. Mfano siku moja mtumishi, tumekaa gari pale tunaenda crusade mahali inaitwa Kiahuria huko Gatondo.
Naam.
Kiahuria wapi?
Gatondo.
Tukiwa tumepanda gari, mwanadada akaingia gari inaitwa Super Metro, mwalimu wangu, si ndio? Akakaa kwa hizi viti za upande huu, akiwa amekaa yani unashindwa huyu ni scarecrow ama ni mtu ako duniani, si ndio? Akakaa pale, sisi tunamwangalia, gari inaenda vizuri. Kufika pale sio Kimao, sijui driver aliona nini, si ndio?
Naam.
Akakanyanga brake emergency. Yule msichana hakuwa amejiweka vizuri, mara moja uso ikagonga nini?
Kiti.
Kurudisha uso, ameacha uso kwa nini?
Kwa kiti.
Ameacha uso kwa kiti. Ikabidi achukue mbio, akaingia kwa handbag, akatoa kioo, akachukua ile sponge, aanze kurudisha nini?
Uso wake.
Uso wake. Ni Mungu akisema tuko uchi pasipo kujua.
Kujua.
Yeremia 4:30, mtumishi sikiza.
Inasema Yeremia 4:30.
30.
Nawe mwanadamu, utakapotekwa
Nawe mwanadamu utakapotekwa utafanyaje?
Utafanyaje?
Sikia.
Ujapojivika mavazi mekundu,
Ujapovaa mavazi mekundu Valentine,
ujapojipamba kama mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni.
Sikia. Rudia. Leo unajitia wanja kuonekana ni mzuri, si ndio?
Naam.
Ujapojitia wanja machoni,
Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Safi.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Mwanaume anatafuta mwanamke mcha Mungu aliye na roho ya upole, aliye mnyenyekevu, atakayeweza kuelekeza familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini leo eti yo hauoni hata ni vyenye niko. Unaona mume anakuacha nifulie nguo, siwezi fua maana kucha zimejaa mpaka nini? Umeweka. Ndio ukiangalia leo kila kitu watu walio nayo, uzuri wa Mungu umeondolewa, tuko uchi pasipo kujua.
Pasipo kujua.
Ukiangalia eyelashes ni za kununua, si ndio?
Naam.
Kucha ni za kufanya nini?
Kununua.
Ndio Mungu akasema mwanamke mcha Mungu wala kijana yote asiwahi kuwa na kucha gani?
Kucha refu.
Leo mpaka zinanunuliwa dukani. Kumbukumbu la Torati 21:12, mtumishi.
Inasema Kumbukumbu la Torati 22.
Safi. 21:12, mtumishi.
Inasema ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, Naye atanyoa kichwa na atakata makucha.
Safi. Mungu akasema mwanamke ama kijana mcha Mungu asikuwe na kucha nini?
Kucha refu.
Leo watu wanaenda mpaka kununua inawekwa na glue kwa mkono. Alafu ndio tumekuja kanisani kuonesha urembo. Yesu anasema tuko uchi, lakini pasipo kufanya nini?
Kujua.
Lazima turudi kwa mpango wake Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu la Torati 21:12. Alafu ndio tunaruka, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Haleluya. Narudi number 1. Safari inaanza nini?
Inaanza.
Roho anaanza kufanya nini?
Kuitwa.
Sarakasi kanisani. Alafu ndio tunasema tumeshikwa na roho, tumeshikwa na nini?
Na roho.
Tumeshikwa na nini?
Na roho.
Biblia inasema aliyekuwa na kucha refu kwa Biblia ni mwenda wazimu nani?
Nebukadneza.
Nebukadneza. Waliokuwa na kucha refu kwa Biblia ni wenda wazimu.
Wenda wazimu.
Danieli 4 mtumishi mstari wa 34, sikia.
Inasema saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza, alifukuzwa mbali na wanadamu,
Safi. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama nani?
akala majani kama ng'ombe, Kama ng'ombe, Ng'ombe.
Kama nani? Safi.
Na mwili wake
Na mwili wake Nebukadneza alipolaaniwa kichwa ikaruka miaka 7.
Uliloa maji kama umande Wa mbingu, hata nywele zake zikakuwa zikawa kama nyoya ya tai, Ya tai.
Safi. Hata nywele zake zikawa kama manyoya ya nini? Safi.
Na kucha zake
Na kucha zake Nebukadneza Aliyekuwa na kucha refu ni mwenda wazimu.
kama kucha za ndege. Mwenda wazimu.
Angalia leo mtumishi, watu venye wamekuwa wenda wazimu. Jambo la pili, aliyekuwa anatobolewa masikio kwa Biblia alikuwa mtu Mtumwa.
Ni maid.
Ukikaa na mtu miaka mingi katika taifa la Israeli na amekubali hataki kurudi kwao, ili kila mtu akimwona ajue ni mtumwa, lazima angetobolewa masikio.
Masikio.
Angalia leo venye watu ni watumwa wa shetani pasipo kufanya nini?
Kujua.
Kumbukumbu la Torati.
15:17.
Sikia.
Ndipo utwae uma.
Mungu akasema mtu yote amekubali kuwa mtumwa milele, unachukua uma.
Inasema ndipo utwae uma, upenyeze katika sikio lake, uingie katika ubao wa mlango, naye atakuwa mtumishi wako milele na milele.
Safi. Hata kumbe aliyekuwa anatobolewa masikio kwa Biblia alikuwa nani?
Ni mtumwa.
Angalia vile vyenye watumwa wamejaa duniani. Ndiyo Yesu anasema nimekuja kufungua maskini na matajiri wakuwe nini? Huru. Lakini lazima ukubali. Tupige hatua kidogo mtumishi, tumalize. Kisha tunaingia mpango wa shetani ndani ya mili. Leo tumeguzia nje ya nini?
Ya mili.
Kisha tunaingia nini?
Ndani.
Hebu tumalizie nje. Ndio ukiangalia kwa Biblia wanawake ni wawili. Ufunuo 12, mwanamke msafi, kanisa safi, amevishwa jua, amevishwa kitani nzuri, amevishwa haki ya Yesu. Lakini kuna mwanamke kahaba amechafua imani duniani. Aidha uko mwanamke kahaba ama uko mwanamke nani?
Msafi.
Kwa sababu gani? Kuna ukahaba pia umeingia kanisani, watu wanajiita wacha Mungu lakini wako Mithali 7:7, sikia.
Wako uchi. Inasema hii 7:7.
Safi.
Kitabu ni kile cha Mithali.
Isikuwe maandamano 7:7, mtumishi, sio ile ya maandamano, sikia, twende pole pole, safi.
Inasema nikaona katikati ya wajinga,
Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana.
nikamtambua miongoni mwa vijana, Kijana mmoja asiyekuwa na akili.
Angalia vyenye watu leo, kijana vyenye akili imeondolewa, kijana asiyekuwa na akili
akipita njiani karibu na pembe yake, Akishika njia iendayo nyumbani kwake.
Safi. Endelea.
Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani.
Safi.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Mwanamke Kumbe unaweza kuwa unajiita mcha Mungu lakini wewe ni kahaba ndani ya kanisa la nani?
La Mungu.
Ndani ya kanisa la Mungu. Mtumishi.
Naam.
Anasema kijana asiyekuwa na nini?
Na akili.
Sasa mtu ana akili tunamuita kwa jina lingine nani?
Mwenda wazimu.
Yaani mtu aliye na wazimu, akili mteja, si ndio?
Naam.
Swali nikuulize. Mtu ako na akili, mtumishi, anaweza vaa nguo imeraruka na atembee kwa barabara?
Naam. Hakuna.
Unajua kitambo tulikuwa wenye walikuwa wanavaa nguo zimeraruka ni wenda wazimu, si ndio?
Naam.
Na unapata mwenda wazimu anavaa kwa sawa, si ndio?
Naam.
Lakini leo akili shetani ashaondoa watu, mtu anaenda dukani, anatoa shilingi 1000, ananunua nguo imejaa mashimo kutoka hapa, akitembea tu hata mwili, hata venye anatembea na kuambia ana nini?
Hana adabu.
Hana adabu. Si ndio?
Naam.
Alafu hivyo ndivyo unaona watu hata kanisani anakuja. Ndio unaona mahali pengine pa ibada watu wanaambua mavazi yasiyofaa kanisa.
Kanisani.
Si ndio?
Naam.
Watu wa dunia washaanza kujua, lakini watu wa Mungu, mtu anavaa na anakuja kanisani. Sasa hiyo miguu iko juu, halafu amevaa nguo imeraruka, anatembea kuja wapi?
Kanisani.
Na venye anatembea nakwambia ana nini?
Hana adabu.
Ana adabu. Mavazi ya kikaa?
Kahaba.
Mavazi kama gani mwalimu wangu? Hebu sikia Timotheo wa kwanza 2:9, sikia.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele.
Pamoja Mavazi ya kusiri uchi wa nani?
Uchi wao.
Mungu anasema aliumba mtu afunike uchi wa nani?
Uchi wake.
Uchi wa nani?
Uchi wake.
Unajua kitu kizuri utafuta mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Unapata mtu ashazeeka, ni kujipondoa, anataka arudishe usichana.
Msichana.
Unajua mamangu hawezi rudi kuwa msichana, maana vyenye anaendelea kuzeeka ndivyo pia ujana unaanza kufanya Unajua kuna wamama mpaka wale wamekataa kujikubali ni wamama, si ndio?
kuisha. Naam.
Si ndio kweli?
Naam.
Sasa anakumbuka venye alikuwa msichana, wacha nirudishe usichana niliyokuwa nao bado nikiwa kwa kanisa la Mungu. Ndio unaona anajaribu. Tumeona watu kuweka kucha na guruna zingine, si ndio?
Naam.
Ukiangalia leo kanisa limekuwa hivi, watu wako uchi, lakini bado Mungu anasema mimi ni Yesu. Ndio Mungu anasema usiwahi kuwa na urafiki na dunia. Hebu kwanza soma Yakobo 4 mstari wa 8, mtumishi.
Inasema Yakobo ni 4 8.
Mstari wa 8.
Inasema mkaribieni Mungu,
Mungu anasema karibieni Mwenyezi Mungu, naye Mungu atatukaribia.
naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu,
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na safisheni mioyo yenu, Enyi wenye nia ngapi?
enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Mbili.
Leo watu wako katika ibada lakini wako na nia ngapi?
Mbili.
Ako na undunia na pia anataka kuwa ndani ya nani?
Kanisa.
Maliza andiko.
Inasema Huzunikeni na kuomboleza na kulia.
Huzunikeni Safi.
Kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza.
Endelea.
Na furaha yenu kuwa hamu.
Safi.
Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza.
Ingieni, jirudieni Mwenyezi Mungu. Huwezi penda dunia na upende nani?
Mungu.
Leo ndio watu wanataka kanisani wakuwa hivyo tabia. Yesu akituangalia tuko uchi, lazima tufunikwe uchi wetu. Tukiangalia huwezi ambiwa ujumbe huu kwa sababu mchungaji anajua hakikuambia hivi, maana watu wanataka my dress my what?
My choice.
Ukimwambia hivi sadaka imefanya nini?
Sadaka imeenda.
Na leo kanisa zimefunguliwa kutafuta kufanya biashara.
Biashara.
Timotheo wa kwanza 6:5, sikia.
Na majadiliano ya watu walioharibika akili zao,
Ya watu ambao shetani aliharibu akili zao, walipokosa ukweli wa Biblia,
waliokosa kweli, huku wakidhani ya kuwa
Leo watu wamedhani ya kuwa Ukristo ni njia Leo watu wamefanya kanisa wacheze na maisha ya watu badala ya kuelekeza katika kweli.
Ukristo ya kupata faida.
Wewe toa pesa, enda Hata ukiweza kubatiza mbwa, batiza, bora itoe saka na nini?
nyumbani. Zaka na sadaka.
Na sadaka. Yesu akiangalia dunia kumeharibika, Yesu anasema watu wako uchi, na hivi ndivyo watu wanataka kuwa ndani ya kanisa. Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za nani?
Za Nuhu.
Watu waliishi maisha ya kawaida. Nuhu akaingia kwa safina wakiitwa, lakini pasipo kujua. Na ndio unaona wakati wa Adamu walijitafutia njia mbadala. Leo watu wanavaa hivi, lakini wanakuja nini?
Kanisani.
Kwambia my dress my what?
My choice.
Usinihukumu, usifanye nini?
Usinihukumu.
Mungu anaangalia roho, angalie nini?
Angalie mwili.
Wathesalonike 5:23 wa kwanza.
Mungu amani mwenyewe awatakase kabisa.
Awatakase. Kwanza.
Nanyi nafsi zenu, na roho zenu, na miili yenu
Mungu anaangalia nafsi zetu, anaangalia roho zetu na miili. Chochote kinachowekwa mwilini Mungu anaangalia kama kinaendana sawia na Biblia.
Biblia.
Mtu asikudanganye ati kuja kanisani tu Mungu anaangalia nini?
Roho.
Anaangalia roho. Leo watu wamevaa ukahaba. Ndio unaona leo kuna mapaja wazi, si ndio? Kuna nyuma wazi, si ndio? Mgongo wazi, kuna kifua wazi, na bado watu wanasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya nani?
Yao.
Ndio nimekuambia kuna wamama leo wamekataa kuwa wamama.
Wamama.
Amri ya 7 inasema usifanye nini?
Usizini.
Usizini. Swali, usinifu ni nini mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Hebu sikiza uzinifu wa kwanza wa mama wanafanya kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Na walianza kufanya uzinifu wakiwa wasichana.
Wasichana.
Ezekieli 23 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana likanijia tena na kusema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili.
Wakati yule, angalia usinifu venye ulikuja Israeli, palikuwa na watoto wa mama wasichana wasichana wawili wa binti wa mama mmoja, Safi.
binti za mama moja. Na walizini huko Misri.
Walifanya usinifu huko Misri.
Walizini wakati wa ujana wao. Huko vifua vyao vililemiwa.
Wamefanya Nao
na huko waliyabana matiti.
Rudia.
Waliyabana matiti.
Rudia.
Waliyabana matiti.
Rudia.
Waliyabana matiti.
Rudia.
Waliyabana matiti.
Ndio leo wasichana wanataka kifua isimame ndio onesho wanaume kweli wamefanya nini?
Wako sawa.
Wako sawa. Uasherati nambari ngapi?
Moja.
Na hiyo ndio uasherati mama anakuwa naye hata akiwa mzee, anataka kurudisha ule usichana.
Msichana.
Mstari wa 21, sikia.
Ndivyo ulivyokumbuka uasherati wa ujana wako,
Ulivyokumbuka uasherati wa ujana wako, yalipobanwa nini?
yalipobanwa Matiti.
Unaona mama hataki kukubali amezeeka, amenyonyesha mtoto, kifua iko chini haiwezi rudi, anaamua kufanya nini?
Kuisimamisha.
Kwa mama sijasema msivae kifuniko ya nini?
Ya kifua.
Mungu amesema usifanye nini?
Usibane.
Usibane. Ndio maana kansa ya matiti ndio imekuwa asilimia ya juu kipindi cha mwisho kuliko kipindi kingine.
Kingine.
Maana tunatafuta uzuri wa nje. Ndio unaona hata watu wakikuja kanisani, mama amekuja, kifua iko nje, lakini kwa sababu ni tajiri hawezi ambiwa. Mungu anasema I am not a respect of what person. Ikifika ni masuala ya imani, ukuwe ni tajiri ama ni maskini, fuata venye Biblia inafanya nini?
Inasema.
Inasema. Maana pesa yako iwezi kuokoa Yesu anaporudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Yakobo 5 mstari wa kwanza, sikiza.
Inasema 5:1, kitabu ni kile cha Yakobo. Haya basi, enyi matajiri, Lieni mkapige yowe.
Safi. Kuna kipindi hao watu wanaojifanya eti sisi tunaweza nunua, maana wanasema pesa ni sabuni ya nini?
Ya roho.
Yesu anakuambia you are naked. Hata kama uko na kila kitu, anaangalia kanisa la Laodikia, anasema kweli mko matajiri, lakini mumeusahau, amuko sawa. One thing thou, Nyinyi ni vipofu.
Lackest.
Na Yesu angetamani kutufunika upofu wetu siku ya leo, lakini lazima tuweze kujiamulia.
Ninapomaliza mtumishi, hii ndio tabia tunaiga. Watu wako kanisani wanasema Yesu ni Bwana. Yesu yupi? Na unaona leo hata watoto tunawatesa na vitu tunazowafanyisha. Mtumishi, ninapomaliza nataka uweze kusikiza. Mungu anasema nguo yoyote inafika magoti, mama uliye pamoja nami, unayekuja kwa kanisa, uko uchi machoni pa nani?
Pa Mungu.
Machoni pa nani?
Pa Mungu.
Isaiah 47 mstari wa 2.
Toa mawe ya kusagia, usage unga, vua utaji wako, ondoa mavazi yako, funua mguu wako, uchi wako utafunuliwa.
Safi. Funua mguu wako, Sasa nguo yote inafunua miguu, uko uchi machoni pa nani?
Pa Mungu.
Machoni pa nani?
Pa Mungu.
Uko uchi machoni pa Mungu. Ndio tabia tuko nayo kipindi cha mwisho. Mtu leo anatembea kitovu kiko nje, mapaja iko nje, shetani akajua Mungu anataka nguo refu.
Nguo refu.
Mtu ananunua nguo refu alafu anaipiga siriti mpaka wapi?
Mpaka juu.
Mpaka juu. Yesu akiangalia anaona kuna kasoro duniani. Akili ishaharibiwa, lakini anasema lazima turudishe akili zetu pamoja, Yesu atuokoe. Lakini leo mtumishi, ukiangalia wengine wamepiga mpaka hatua mtumishi, wanasema my dress my what?
My choice.
My dress my choice. Tabia imejaa duniani. Hii ndio maisha watu tunataka kuishi. Wengine ukiangalia midomo ni red, lakini Mungu alikuwa na uwezo akajua anaweza kuumba na ukivaa nguo ya red midomo inafanya nini?
Inakuwa red.
Lakini alikumbuka kiumbe alichokiumba na madini 10 kikamuasi, akatuumba na mavumbi kudhihirishia mbingu na dunia ambazo hata hazikuanguka na malaika na shetani. Mchanga unaweza kuwa na tabia ya nani?
Ya Mungu.
Tabia ya Mungu. Angalia. Leo ukiangalia hakuna tofauti. Hebu nigusie kitu kimoja uweze kuona leo watu wakiwa katika kanisa ni malaika, katikati ya wiki wako na shetani, ndio wanacheza pamoja Ndio ukiangalia hata kwa miziki kuna folder katika simu za watu, kuna folder ya katikati ya wiki na kuna folder ya siku ya ibada.
na pamoja. Ya ibada
Alafu tunasema tunaenda wapi?
Mbinguni.
Mbingu gani? Yesu anasema lazima tubadilishe watu wa Airview, lazima turudi kwa Yesu, liwe liwalo. Hauwezi cheza na dunia na ukuwa upande wa nani?
Wa Mungu.
Upande wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 22:5. Maandiko kama 5 ya mwisho tufunge twende nyumbani. Sikize.
Inasema 22:5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Sasa Mungu akapiga marufuku akasema mwanamke asivae mavazi yampasayo nani?
Mwanaume.
Wala
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo,
maana kila anayefanya mambo hayo ni machukizo kwa Bwana nani?
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mungu wako.
Mungu akasema lazima kuwe na tofauti, maana hakuna machukizo inaingia hata moja.
Mbinguni
21:27 kitabu cha Ufunuo.
Inasema
21:27 Ufunuo inasema hivi.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge.
Ndani ya mji mtakatifu hakitaingia kamwe kilicho kinyonge.
Inasema wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale
Wala yeye Safi. Hakuna mbinguni mtu aliye na machukizo ataingia.
Bitaingia.
Mungu akasema machukizo ya kwanza ni mwanamke kuvaa nguo ya nani?
Ya mwanaume.
Au mwanaume kuvaa nguo ya nani?
Ya mwanamke.
Mungu aliumba maumbile tofauti. Maumbile nini?
Tofauti.
Maumbile nini?
Tofauti.
Maumbile nini?
Tofauti.
Ndio unaona mwanamke anaweza fanya hiki, mwanamume hawezi fanya nini?
Hiki.
Lakini dunia leo inasema what a man can do, a woman can do what?
Better.
Si ndio?
Naam.
Nisikize kidogo tumalize. Kuna nguo ya mwanaume na nguo ya nani?
Mwanamke.
Sasa tofauti ni gani mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Mungu anapoinua wana wa Israeli anawaambia watu wote wanaume na makuhani wako na nguo yao, si ndio? Hiyo ni Kutoka 28, ukitaka enda usome nyumbani. Nguo za wanaume zote zilikuwa suruali.
Suruali.
Lakini ungesoma mstari wa 3 kidogo watu wasikie. Trouser iliumbwa ikuwe ya mwanaume, Pure mwanaume, sikia.
Ya mwanaume. Inasema nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima wamfanyie Haruni mavazi,
Safi. Sikia. Afanyiwe Aroni na wanawake
mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Safi. Safi. Endelea.
Inasema ili anitumike katika kazi ya ukuhani.
Safi.
Inasema na mavazi watakayofanya ni haya: kifuko cha kifuani
Sikia. Alikuwa avae kifuko cha kifuani Safi.
na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo Na kilemba na mshipi na watafanyia Haruni.
Na nini? Sasa sikiza, kuna nguo zimetajwa pale, si ndio?
Naam.
Nguo nyingine iliyotajwa ni gani? Twende kitabu cha Walawi mtumishi 16 kwa haraka mstari wa 4. Walawi, nafikiri umenielewa. Ndani ya hekalu kwa haraka. Hebu soma kwa haraka ama uende 42 hapo hapo tu mahali utafika.
Inasema nawe wafanye suruali.
Sikiza, wanaume katika Israeli waliambiwa wafanyiwe suruali Nguo za nini?
suruali za nguo za kitani. Kitani.
Kumbe kwa Biblia nguo ya trouser ilikuwa ya nani?
Ya wanaume.
Hebu maliza.
Inasema ili ifunike tupu ya miili yao.
Sasa nguo waliotengenezwa ni ya kufunika tupu ya miili ya nani?
Yao.
Wanaume wakaambiwa washonewe suruali, si ndio?
Naam.
Ifunike tupu ya miili ya nani?
Yao.
Maliza.
Suruali hizo zitatoka tangu kiunoni hata mapajani,
Suruali hizo inafaa kutoka kiunoni yani inateremka, maana sio mapaja, sio hapa, inateremka mpaka wapi?
Chini.
Chini. Leo watu wanavaa nguo inafika hapa mwanaume, na anakuja wapi?
Kanisani.
Na ana socks, si ndio?
Naam.
Mtumishi, trouser ilikuwa imetengwa kwa kina nani?
Wanaume.
Danieli 3:20, ama ulikuwa na andiko gani?
Hapo hapo.
Safi.
Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego
Safi. Na nini? Wanaume kwa Biblia pia tunaona wakifungwa walikuwa wamevaa nini?
na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Sikia.
Basi watu hao
Watu hao akina Danieli wakafungwa hali walikuwa wamevaa suruali Sikia.
wakafungwa wale wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine
Kizungu inasema koti na nguo zingine za ndani. Hao ni wanaume.
Wanaume.
Sasa kama trouser ni ya mwanaume na ifai kuvaliwa na mwanamke, mwanamke anavaa kuvaa nguo gani?
Nguo gani?
Naum 3 mstari wa 5.
Naum. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako.
Sikia. Mwanamke anafaa kuvaa nini?
Rinda.
Mwanamke mcha Mungu. Angalia leo hata kanisani ndio wanaongoza. Swali mtumishi.
Naam.
Unajua kuvaa trouser ni imani. Ukitaka enda nyumbani, chukua simu yako, type kitu inaitwa camel toe, ngamia na mguu wa nani? Camel toe ni imani ilianzia kutoka Egypt, ambayo kuvaa trouser ikashika mizizi zaidi 1969 kuanzia France. Ndio naona imani ya camel toe, mwanamke anavaa nguo kuonyesha uke wake ili kuensure mwanaume atashikwa na tamaa.
Tamaa.
Angalia camel toe, mguu wa nini? Wa ngamia. Inaitwa usinifu uliokuja ili wanaume wakose ufalme wa nini?
Wa milele.
Ndio naona ikaanzia Egypt, wakaanza kuleta roho ya seduction ambayo imeingia mpaka kanisa, roho ya uzinzi.
Kanisani.
Ndio Mungu akasema Mathayo 5:27, sikia.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini, mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye Moyoni mwake.
Lakini Biblia inasema kila mtu wapi? Mungu anasema ukiangalia mwanamke umtamani, ama mwanamke akitamani mwanamke mwenzake, Biblia inasema amekwisha kuzini naye moyoni mwa nini?
Moyoni mwake.
Ndio Mungu anasema hubiria watu, wa mama kwa wasichana, kila mtu avae vizuri, wanaume waokolewe waende wapi?
Mbinguni.
Waende mbinguni. Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Umefanya wengi wamekuwa uchi kwa tabia yako. Pia nao uko uchi, unataka wengine wafunuliwe uchi, uovu udhihirike. Yesu anasema lazima tufunike uchi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mwanamke anasema what a man can do, a woman can do what?
Can do better.
Sasa sikiza Biblia inakwambia mwanamke ukishinda venye uliumbwa, enda uliza nani?
Uliza wanyama.
Hebu sikia Ayubu 12:7 tumalize.
Hili anasema lakini sasa waulize hao wanyama nao watakufundisha.
Uliza wanyama Ukishindwa vyenye uliumbwa, uliza nani?
Wanyama.
Na ukishindwa zaidi, uliza pia nani?
Ndege wa angani.
Maliza. Ndege wa angani. Unaona ndege wako na rangi maridadi, hata kunyesha. Unajua kama kuna kitu wanawake wanaogopa Nairobi ni nini?
Ni mvua.
Ni mvua. Kunyesha kidogo, njuara zote zimeisha kwa maana zinafunika kichwa, at least ile
Maduka. Inaitwa janga,
viraka zikifanya nini?
janga la mvua.
Janga la mvua, si ndio? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema ukishindwa venye uliumbwa uliza wanyama.
Wanyama.
Mnyama ana ndege ameumbwa na rangi fulani, hata anyeshewe miaka nenda, rangi inaweza toka.
Haiwezi.
Hiyo ndiyo aliumbwa nayo, na wewe maintain yako. Leo watu unapata mtu anajipaka, anajaribu kufanya vitu. Mungu anasema uliza wanyama. Mnyama wa kike kwa kawaida, wanyama wote wa kike wakitaka kwenda haja lazima wafanye nini?
Wachuchumae.
Lakini ndume anainua mguu mahali popote, anafanya nini?
Anasimama popote. Anasimama.
Sasa leo mama anasema what a man can do, a woman can do what?
Better.
Sasa tuvae trouser, mwanaume na nani?
Na mwanamke.
Mwanamke, tusimame pale. Mwanamke anaweza jisaidia?
Hawezi.
Mungu anakuambia hata wanyama wanakushinda kwa kujua maumbile ya nani?
Yako.
Trouser ikuumbwa ya mwanamke. Lakini kuna wanawake watavaa trouser katikati ya wiki, siku ya kanisa hawavai nini?
Hawavai trouser.
Bado unacheza na nani?
Na shetani.
Nguo ya mwanamke ibaki kuwa nini? Kuonekana utofauti. Ndio unaona unavaa inafunua uchi wako. Wengine mpaka wanavaa trouser na karatasi ndio ingia kwa nini?
Kwa miili.
Inafunga mishipa. Ndio ukiangalia wamama wakienda kupata mgeni wa mwezi, mama analia, uchungu ni mwingi. Kwa sababu gani? Tumeumiza miili. Yesu anasema rudini katika mpango wa nani? Mpango wa Mungu tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anasema hivi tunapomaliza andiko hili la mwisho, mtumishi. Yesu anasema hivi, nataka uweze kunisikiza. Roho ya usinifu imekuwa kwa muda mrefu. Ametupatia sheria na angetamani wanawake wacha Mungu warudi katika mavazi ya nini?
Yao.
Ya adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke mcha Mungu anavaa vizuri kutoka kichwa mpaka miguu, inasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha huyu nani?
Yangu.
Ya huyo mama. Biblia tuliona jana, wengi wamevaa vyenye wamevaa kwa ukahaba, kuwinda roho za vijana, roho za wanaume. Lakini Yesu anasema ni wakati hizo roho lazima tufunikwe na utukufu wa Mungu, tuweze kusimamia Mungu, tuvute wengi kwa ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri, lakini bila kufunikwa haki ya Mungu, uchi wako ufunikwe, hautapatia Mungu nani?
Utukufu.
Utukufu. Ni wakati wa kurudi kwa Yesu. Mavazi ya adabu, mavazi ambayo yatampatia Mungu utukufu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio naona kabla Yesu arudi mara ya pili, ghorofa ya kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza lazima ufanye kazi, ndio Yesu akuja kuchukua matunda ya waliojiandaa. Swali linabaki, Yesu akirudi, nimekuwa kahaba wa kiroho, nimenyanyaza wengi kwa sababu ya kuvaa kwangu, nimekuwa uchi milele. Lakini Yesu anasema lazima turudi katika njia ya zamani, lazima turudi katika mapito ya baba zetu ya imani. Maana mavazi haya, imani kama hizi zilikuwa katika imani ya walioabudu Baali, imani ambazo hazikueleweka. Lakini imani ya Mungu inasema hiki ndicho kipimo, tunapimwa kwa venye tunakaa. Hukumu inaanza. Kwa muda mrefu tumekuwa tumeondolewa akili, tumepumbazwa na shetani. Biblia inasemaje? Andiko la mwisho, Petro wa kwanza 4 mstari wa 8. Petro wa kwanza 4:8 inasemaje?
Nani nasema zaidi ya yote, iwe na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, Safi.
Mkaribishane ninyi.
Irudi mstari wa 7 inasemaje?
Lakini mwisho mambo yote umekaribia.
Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
Basi iweni na akili.
Mungu anatafuta watu walio na akili ambao watadumu katika upendo wa Yesu, waamua kurudisha nia iliyokuwa katika Kristo, wakionea kwamba hapa nimekosea, ningetamani Yesu unisaidie. Na jioni ya leo nauliza kwa upendo. Kuna upendo wengi hawakuwa wameelewa ujumbe wa kitabu cha Danieli. Hawakuwa wamejua kwamba kuna kuwa ndani ya kanisa tu haitoshi. Lakini jioni ya leo nimegundua kuna mahali nimepungukiwa, niko uchi, na ningetamani Yesu unisaidie. Nimelemewa kwa kuvaa, nimelemewa pia kwa kuishi katika simplicity ya Injili, na ningetamani Yesu unishike mkono jioni ya leo. Kama ni ombi lako, inua mkono mahali ulipo. Ningetamani Yesu nifunike, nitie nguvu. Pigeni hatua mlio huko mmesimama, karibieni tufunge kwa ombi. Nanyi mlio kaa njooni tufunge kama kawaida. Yesu angetamani kutusaidia, na angetamani kila mmoja atakapojielewa, akielewa amekosea mahali, anasema Yesu nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako karibu kumaliza dunia. Mwisho umekaribia, lakini Yesu anasema iweni na akili. Muda mrefu shetani ametufunga pasipo kujua, lakini Yesu anasema iweni na nini? Na akili.
Akili.
Mkeshe katika sala, maana hukumu inaendelea katika mbingu. Mtu yote asiende, usio mkutano wa siasa tafadhali. Karibieni, njoni tuweze kuomba Mungu akupatie nguvu ya kuja pia kesho. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kurudi katika mapito ya zamani. 6:16 Yeremia mtumishi.
Inasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone.
Simameni. Mungu anasema ona na ushuhudie.
Mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Ulizeni habari za mapito ya zamani.
Hii wapi njia iliyo njema?
Ukijua njia iliyo njema, mfanye nini?
Mkaende katika njia hiyo.
Mfuate hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amejifunua, ametuonyesha njia iliyo salama, maisha ambayo angetamani tuweze kuokolewa nayo. Na Yesu anasema kwa muda mrefu umekuwa haujavishwa utukufu wake, angetamani akufunike siku ya leo, ili anapokujia waliojiweka tayari, waliotembea wakinyenyekea, wakibadilika, ukuwe mmoja wako. Yesu anatamani ya kwamba matunda idhihirishwe katika maishani mwetu, tabia za kidunia ziishe. Angetamani tumwabudu katika roho na kweli. Kuna wengine hatujamwabudu Mungu katika njia inayofaa, lakini Yesu anatuita. Asante wapendwa. Kwaya ya East wanapoimba, nataka ujiulize na ujioji jioni ya leo. Uko pale, umekuwa kwa muda mrefu aidha kwa kanisa, Umekuwa mahali popote ulipo, wengi hata kanisa hatujui, lakini tumekuwa tukikaa duniani tukifurahia hewa ya Mungu ya bure, maisha ya Mungu ametupatia kila kitu, afya nzuri, lakini nimekuwa nikienda kinyume na Mungu, nimekuwa uchi. Lakini unaomba jioni ya leo, Yesu nikumbuke na familia yangu, mahali nimelemewa, mahali nimejifunua nikawa uchi, Yesu ningetamani unifunike. Kama ni ombi lako ya kwamba umekuwa ukitembea blindly pasipo kujua na ungetamani Yesu akusaidie kabla huu mkutano uishe, ni vyema ujitoe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.